Mambo yako bulbul.
Bulbul kabisa.
Kabisa.
Sasa kama umepungua kidogo.
Nimekonda. Sina hela.
Makosaji.
Maokoto yamepungua.
Maokoto yamepungua mjini.
Tuna majina ila hatuna hela. Huo ndio ukweli. Yaani unajua kuna wakati lazima Alafu kuna watu wana majina afu wana hela.
Kuna majina?
Alafu kuna sisi ambao tuna majina afu hatuna hela. Tunaishi kwa baraka za Mungu. Na tunashukuru pia kwa kile kidogo ambacho tunakipata, tunakula, tunalipa kodi. Japokuwa kodi yangu nadaiwa mpaka sasa hivi na sijapata mtu wa kunilipia. Lakini nitalipa.
Eh?
Nitalipa.
Oh, tuambie walipe.
Wanaweza hawa watu wa Lunyasi sasa. Watu wa Simba hawana mbambamba. Yaani utakuta hapo DM unaweza, bwana Mziwanda nimeona bwana una kodi bwana. Hawana mbambamba, yani hawapendi kuona mwana Simba mwenzako anapata hata stress. Kwa hiyo
Basi tunaweka namba hapa chini inapita.
Itapita ya kwangu ya kwako. Hizo nishazifanyaga. Kabla ya kuwa hivi nilikuwa mtangazaji.
Nakujua.
Kwa hiyo nishafanya.
Ushafanya sasa.
Na nikapiga sana maokoto.
Ukapiga sana maokoto. Kwamba namba inapita pale chini nini?
Zambi.
Anaingia kule. Zambi hizo.
Vibaya mno.
Bwana K, zile 5G umekosa usingizi.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Mechi mbili za ligi kuu ana magoli 10, mechi tatu ana magoli 10 na kama 7 vile. Shughuli nzito.
Mbona kawaida?
Eh?
Kawaida sana.
Eh?
Kawaida sana. Of course wamecheza vizuri. Yes, wamecheza vizuri. Lakini wao wenyewe wanajua hawana furaha kwa nini?
Hawana furaha.
Wamecheza na timu ambayo kwanza imepanda daraja.
Yani, JKT.
Alafu Yes. Lakini pia wamecheza na timu ambayo ilikuwa inapambana kujinasua kushuka daraja. KMC, si ndio? Yeah, lakini wale ni wale wamecheza vizuri. Yeah, ukimpata na kila mtu ana kibonde wake akumpiga goli 5. Kila mtu ana kibonde wake akumpiga goli 5.
Oh, ndio nyinyi mmeanza na tough match ha? Kwa sababu mechi mbili
No, sio tough match kiivo, lakini ni timu ambazo timu kama Mtibwa kucheza nayo lazima ikusumbue. Yes. Yeah, kwa hiyo hata sisi mechi ya pili ambayo tumecheza na Dodoma Jiji tumecheza sana mpira, lakini mwisho wa siku tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tumepata nafasi mbili. All in all, ukimpata kibonde unaweza kumshushia goli 10, mshushie. Kwa sababu kuna wakati itafika kutakuwa na uwiano, yani ligi itaamuliwa kwa magoli. Sawa, japokuwa safari hii naona hiyo kitu haipo.
Msimu uliopita nyinyi mlikuwa na magoli mengi, nafikiri hata msimu miwili mitatu.
Yani labda tu nikwambie safari hii wasalende tu wenyewe, wasalenda, kusalenda, kusalende.
Kusalenda.
Kusalenda. Wasalenda, wasalendi.
Kivipi?
Yani watupe tu kombe letu.
kwenye ligi Okay.
Yani safari hii hata kwa kuwadhulumu tutawadhulumu.
Wamecheza ile, nyinyi mmecheza, hamjacheza mechi ya klabu bingwa sababu nyinyi mmeanzia level, lazima hatua inayofuata.
Another level.
Another level.
Next level.
Hatua inayofuata.
So hatua inayofuata, yani Champion League bado haijaanza.
wao wameanzia huko.
Sijui umenielewa. Champion League haijaanza bado. Champion League inaanza tarehe 16.
Kwa hiyo ilikuwa inacheza ni
Hii ni sasa timu kaka.
Hapo nyinyi mkaenda kupumzika.
Sasa wale da wale jamaa wale wana maisha magumu sana. Wale sasa seriously.
Eh?
Yaani wale sasa wenyewe wanaenda uwanjani hawaja kula. Imagine. Mechi yani kwanza tu kwenda uwanjani na wao wenyewe wanajua kwamba kile sio kipimo. Uzuri watu wa mpira wanaelewa. Wanajua kabisa kile sio kipimo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukisema eti kipimo cha Yanga na Asas, hapana, yani ni vitu viwili tofauti. Yani kuna tofauti mkubwa sana. Hata Azam wametolewa yani na vibaya mno.
Azam wamekukera Kabisa.
Yani unajua unajikuta yeye ushabikia Azam lakini unajikuta tu unachukia. Yani shida sio kutolewa, yani shida umetolewa na nani? Yani unajua kuna vitu vinatokea, hakuna ubora wowote.
Bora sana
Sijui umenielewa. Azam yani Azam ndio timu ambayo inaongoza kwa usajili cha kwanza. Na of course usajili wao pia unaonekana uwanjani. Yani hawajasajili tu jina, unaonekana usajili wao uwanjani. Lakini sasa kinachokuja kutokea, yani wanakuaminisha hii ni nyama, kumbe ni matembele. Ndio ambacho kimekuja kutokea. Sasa yani mimi binafsi yangu nimeumia, yani nimechukia, sijapenda. Yes, yani kiukweli wamelitia taifa aibu sana. Na unaweza kukuta sisi tumeumia afu wao wako comfortable. Yani wao hawana, yani sio shida zao.
Wao wanaona sawa.
Yani wao ni sawa tu hivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao kiukweli watu wengi walichukia. Walichukia sana. Kwa hiyo To me, to be honest, bado Yanga hawajapata kipimo halisi.
Lakini umetazama kwenye kikosi chako cha Simba kwenye mechi za ligi kuu zile mbili ambazo umecheza, mmepata break ndefu, na upande wa pili timu mbili ambazo zinashiriki klabu bingwa.
Yes.
Unavyoona vikosi, nyinyi mlikuwa na bahati ya kupata wafungaji wengi, lakini hata Yanga sasa hizi nimeona wengi wanafunga, akina Mapakome, akina nani, akina Yao, fantastic kabisa.
Ndio. Na inapendeza.
Hauoni kama wao ndo title inakuwa kwao ya ligi kuu msimu huu pia wanaenda kuitetea kwa mara ya tatu mfululizo?
Kwanza ligi ndio kwanza imeanza, ina takribani mechi mbili sasa.
Mbili mbili.
Tumecheza mechi mbili mbili tu. Nafikiri Singida anamaliza leo.
Yes.
Mimi binafsi sitaki kutolea taswira halisi ya ligi kwamba nani ataenda kuchukua kombe, kwa sababu timu sasa safari hii zimesajili. Lakini mimi kama mtu wa Simba nitasema sisi tunakuja kuirudisha heshima yetu, lakini haitakuwa rahisi pia, itakuwa ni ngumu, na sisi tunapenda vitu vigumu, na ndio maana hatupendi hata kwenye klabu bingwa tupangiwe na vitimu vidogo vidogo. Sisi tunaomba kwenye klabu bingwa tupangiwe kundi letu lio Al Ahly, Mamelodi Sundowns, wale ni Raja au Wydad?
Wydad.
Wydad Casablanca. Yes, tunapenda tupangiwe hivyo. Unajua, unapokutana na watu wakubwa ambao inawezekana wamekuzidi quality labda ya wachezaji, lakini pia wamekuzidi uwekezaji, kuna namna ambavyo unajifunza na unapata vitu vipya pia. Kuna namna ambavyo unakomaa, kwa sababu Simba wakati tunaanza Champion League tulishapigwa 15. Yaani mechi tatu goli 15.
Zile hamsa hamsa.
Wale Sivita walipiga 15.
Hivi zilikuwa za away zile.
Tupigwa away zote, tulipigwa away goli 15. Lakini hiyo sisi haijatupa sisi kukata tamaa. The end of the day sisi ndio ambao tuli move kwenda step nyingine. Na licha tumepigwa goli 15. Umeona? Kwa hiyo tumepata uzoefu, tumecheza na timu kubwa. Hakuna timu kubwa ambayo hatujacheza nayo barani Afrika. Labda Mamelodi. Unaelewa? Lakini hizi timu nyingine zote Wydad, Raja, Al Ahly, wote tumemfunga Taifa.
Zote zile top Giants mwenyewe Al Ahly mmecheza naye na mmemfunga taifa.
Kwa hiyo hao wote tumeshacheza. Kwa sisi ni sasa waulize Yanga mara mwisho kucheza na Al Ahly ni lini? Mara mwisho kucheza na Raja Casablanca ni lini?
Ndio anaenda kucheza msimu.
Sijui unanielewa msimu gani?
Labda huu. Sababu sasa wameanza na wale wa ni wa Sudan wale.
Wanacheza na Al Merrikh, si ndio?
Itakuwa cheze Rwanda, naona labda wana struggle sehemu za kuchezea, nadhani wanaweza kapelekwa Morocco.
Wakachezea Morocco kule. Ya, kwa hiyo sisi tayari tumeshaitengeneza hii ngome ya kuwa top. Sisi ni miongoni mwa vilabu 10 bora katika linki za CAF. Kwa hiyo kwangu mimi bado wao wana kitu cha kujifunza kutoka kwetu. Na ligi ninavyokwenda kuitazama safari hii itakuwa ligi ya moto, hakulaliki, hakushikiki. Simba yangu naipa 70% ya ubingwa msimu huu. Tuna asilimia nyingi sana za kutoa ubingwa.
Mara nyingi sana
Yes, nampa 70% kwa sababu ya Simba yetu bado haijachangamka. Yes. Na hizi timu ambazo zinakutana na Simba ya safari hii, yani kwa mfano tumecheza na Mtibwa, tumecheza na Dodoma Jiji, ni watu ambao wanapaswa kuishukuru pia bodi ya TF ya ligi kwa namna ambavyo wamewapa mechi za awali.
Mtibwa na Dodoma. Kwa nini?
Yani mechi za kwanza kwanza kumkuta bado yani mnyama bado hajaingia kwenye ile samba loketo.
Kabla hamja
Kuna watu watakuja kususa kuleta timu uwanjani. Na Novemba pia sio mbali. Sio mbali, na tumeumia sana kuwafunga kwa penalty kule Tanga. Yes, kwa hiyo Novemba sio mbali, vibaya mno, kwa sababu
unawasubiria. Wanaona nyewe.